Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji katika kipindi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Sabasaba. Mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie tu kwamba katika maonyesho haya ya Sabasaba ni zaidi ya wafanyabiashara 5643 wapo basi ndani ya viwanja hivi. Vile vile pia wafanyabiashara hawa wanatoka katika mataifa tofauti tofauti 35. Vipindi hivi mpenzi mtazamaji, ukiweza kuviona kwenye runinga basi umevibatisha, lakini ukivikosa unaingia moja kwa moja YouTube, unaandika Ndalini Media Solution, basi utavipata mubashara kabisa vipindi vya maonyesho ya Sabasaba. Tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa siku ya leo basi tumepata bahati ya kutembelewa na katibu mkuu ambaye amezunguka kwenye banda moja baada ya jingine na kujionea taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango zikitoa elimu kwa wananchi. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza naye atuambie kama wizara au kama katibu mkuu anaonaje jinsi wizara ambavyo imejipanga na ile message ambayo kama wizara walikuwa wanatamani kuifikisha kwa wananchi. Je, kwa jinsi ambavyo banda limejipanga, je, message hiyo inafika? Karibu sana. Tuanze labda kwa kuzungumza hii ulivyoingia mpaka sasa hivi unatoka, vitu gani ambavyo hasa unaviona kwamba wizara mnatekeleza na mnaonyesha wananchi kadri ambavyo mnatekeleza?
Asante. La kwanza ni washukuru taasisi zote walio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ambao wameshiriki maonyesho haya ya Sabasaba. Wapo ambao wameshindwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, siwezi nikawalaumu sana, ni kwa uwezo ukajua labda na mazingira, na wengine wako mbali nje ya Dar es Salaam. Kikubwa nilichokiona ndani ya jengo hili ambalo lote ni taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, wamejiandaa vizuri kutoa elimu, lakini pia kuhabarisha umma wa Tanzania ni namna gani Wizara ya Fedha na Mipango inawahudumia wananchi kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Banda la kwanza ni la mfumo wa malipo ya serikali kwa jina fupi la GPG, Government E-Payment Gateway. Ninashukuru kuwa kumbe ndani ya utumishi wa umma kwa maana ya serikali tuna watumishi wenye uwezo wa kufanya ukiwaelekeza wa kufanya vitu vya kiubunifu na vikawa na ukamilifu na kuweza kufanya kazi. GPG imejengwa na watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hatukwenda nje kwenda kuajiri mtu consultant ama vendors kutoka nje, hapana. Ni watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango humo humo ndani, walienda wakakaa sehemu wakaujenga huu mfumo. Message kubwa hapa labda naomba niwajulishe kuwa mfumo huu kabla haujajengwa na ulipokuja kujengwa, kabla haujajengwa, kati ya taasisi ambazo wamenufaika vizuri sana ni shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya hapo TANESCO ilikuwa inawapasa watenge bajeti ya shilingi bilioni 39.5 kwa mwaka kwa ajili ya kulipia huduma za vendors ambao kwa wanawarahisishia. Labda mtakumbuka kulikuwa na, ni vizuri nikasema kulikuwa na Selcom, kulikuwa na Maximalipo na wengine wanaoendana na hao. Walikuwa wanawalipa bilioni 39.5 ili waweze kuwaunganisha na wananchi kipindi wanapokuwa wananunua huo umeme, kwa sababu hao ndio walikuwa na ule mfumo. Tulipokuja serikali na hii GPG, tulipoingia pale, tumewaunganisha wananchi wote kuweza kulipia huduma za umeme kwa shilingi 0 kwa mwaka. Sasa hivi TANESCO analipa kutoka bilioni 39.5, TANESCO sasa hivi analipa shilingi 0 kwa mwaka, kwa sababu mfumo huu ni wa serikali, huduma tunayowapa ni sufuri, ni kwa gharama ya sufuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani serikali imeweza kuokoa hela kiasi kikubwa sana hicho, na TANESCO hela kama hiyo wanaipeleka kwenye shughuli za maendeleo zingine ya shirika la umeme Tanzania. Hilo lilikuwa kubwa la kwanza kwa shirika la umeme TANESCO. Sasa nije kwa ujumla wake GPG imefanya nini? Ukiangalia Wizara ya Ardhi, kabla uliza wananchi labda na wengine, kwa sababu bado tunaendelea na elimu, kabla wananchi walipaswa kwenda Wizara ya Ardhi kwenda kulipia bili za rent hizi tunaziita kodi za ardhi, kodi za ardhi. Walikuwa wanakwenda mpanga mstari pale, na akiondoka mtu anatumia siku nzima. Leo mtu yuko nyumbani amekaa analipia bili zake kodi za ardhi akiwa nyumbani. Convenience, yani mtu sisi pale tumerahisisha. Kama utataka kwenda Wizara ya Ardhi kwenda kulipia, basi labda utakuwa unakwenda kule kuepuka kale kagarama kadogo tu, ambako wake ni kagarama kadogo mno kakukusaidia wewe uunganishwe na ule mfumo wa serikali uweze kupata hilo huduma. Otherwise huko nyumbani ukilipia Hapo hapo utakuwa umefanya malipo yako kwa wakati na bila usumbufu wote wa kwenda kupanga mstari na kuutumia huo muda wako mwingine kwenye shughuli zingine za kiuchumi. Hili limewarahisishia. Hao ni ardhi. Ukienda na kwingine sasa kwenye halmashauri, baadhi ya wizara na wengine ambao wanatoa huduma kwa wananchi, mfumo huu umewarahisishia sana kufanya shughuli zao. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake huu mfumo wa GPG na wataalamu wetu wa Wizara ya Fedha na Mipango ambao masaa 24 siku 7 wako ofisini kuhudumia huu mfumo kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Vodacom, Airtel na makampuni mengine. Masaa 24 siku 7 wanakuwa wanatoa huduma kwa wananchi, na sisi ndivyo tunafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona serikali sasa hivi imejenga uwezo mkubwa sana kupitia mifumo hii. Na huu ni mfumo mmoja wapo kati ya mifumo mingi ambayo tumeanzisha chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ikiwemo na ile ya kulipa mishahara kwa wananchi wanaita GSPP. Kuna poto ambazo pia tumezianzisha, napata maoni kutoka kwa wananchi moja kwa moja, tunafanyia kazi. Wastaafu leo hii wastaafu hawapangi mistari pale hazina. Kuna mifumo tumeijenga kwa ajili ya kuwahudumia wastaafu, wanapata huduma huko moja kwa moja. Kwa ujumla wake, ukiangalia serikali imejitahidi sana kwenye mifumo ili kurahisisha huduma yake kwa wananchi wake. Ukiangalia sehemu ya bajeti, tuna vitabu vingi sana pale. Kuna mpaka kitabu kidogo kimeandikwa bajeti kwa tafasiri rahisi kwa mwananchi wa kawaida aweze kusoma bajeti ni nini, aelewe bajeti ya serikali ni nini, maana yeye bajeti kwa ajili ya wananchi, serikali inahudumia wananchi. Tuna vitabu vingi sana pale, tumeshukuru na nimepata taarifa kuwa wananchi wengi wamekuja kuchukua kopi kwa sababu ni bure, tunagawa bure. Lakini tunahamasisha wananchi watembelee website ya Wizara ya Fedha na Mipango ambako pia tume upload na kuweka hizo bajeti katika soft copy, wanaweza wakadownload na kuzitumia bure kabisa. Kwa hiyo tunaomba sana mwitikio wa wananchi waweze kuzitumia hizi bajeti na kusoma, maana kule ndani tumeeleza serikali inaenda kufanya nini, kutekeleza miradi ipi kwa ajili ya wananchi na huduma kwa wananchi kwa ujumla wake. Nimetembelea taasisi za elimu ya juu. Taasisi yangu moja, Tanzania Institute of Accountants, imekuwa namba 3 kwa taasisi za elimu ya juu. Ninawashukuru na kuwapongeza. Wamenisimulia pale, wao wana consultancy services wanazitoa kwa ajili ya manispaa, majiji, miji na halmashauri nchini, kuwapa uwezo maafisa wa serikali kuibua na kuwa wabunifu kwenye miradi ambayo inaweza ikaongeza vyanzo vya mapato. Wao wabunifu wameisaidia halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma, wamewaonyesha, wameenda wakawasaidia pale, wakaja na ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato. Nasikia sasa hivi halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma wanafanya vizuri. Kodi ya rufani za kodi na baraza, kwanza nashukuru hata wenye viti wake na baadhi ya wajumbe wa bodi wote nimewakuta pale, wamekuwa na mwitikio mzuri. Lakini pia ni mara yao ya kwanza kushiriki kwenye maonyesho haya. Wamekuwa na changamoto nyingi kwa muda mrefu ambazo serikali nashukuru tumezishughulikia na zimeisha, za kupata wajumbe wa bodi, lakini pia kutokuwa na rasilimali fedha za kutosha ili kuweza kuyasikiliza mashauri ambayo yalikuwa yamekwama kwa miaka mingi sana. Na ninashukuru kwa kipindi kifupi cha karibia kama mwaka mmoja uliopita wamesimamia na kusikiliza mashauri yapatayo 500 na kuyatolea maamuzi. Na ukiangalia, na wataniletea ripoti ya mwaka mzima, ukiangalia kwa haraka haraka kwa taarifa nilizonazo, katika mashauri hayo ambayo tayari wameshatolea maamuzi, serikali kwa kiasi kikubwa imeshinda hayo mashauri na imekusanya hela zake nyingi tu ambazo zilikuwa zimekwama kule, na mpaka walikuwa wamekuja na jina wanaita kupaki. Naomba niliseme hilo vizuri. Mlipa kodi unapokimbilia kwenye bodi hizi na baraza hili, unatafuta uchochoro wa kwenda kujificha huko, usilipe kodi hii kesho iende kwenye huo mtiririko huo, kubishana bishana miaka mpaka 10 tumekuta kule, mpaka miaka 15, kuwepo na usahaulifu ama vikao kutokaa kwa muda, na hizi changamoto zilizokuwa nimekuambia kwamba wajumbe wa bodi wanakosekana, alafu mtu huyo baadaye katikati ya muda huo anafunga biashara na kampuni, alafu kampuni imefilisika. Unapokuja kumtafuta baadaye hayupo, kampuni ilishafilisika na kodi zako zimepotelea huko. Sasa mtindo huo sasa hivi umepata tiba. Hatutakubali kesi mtu akimbilie kwenye bodi au baraza hili akali kesi yake ikapaki kule, wanaita kupaki kwa kipindi cha miaka 10, Sisi tutashughulika na mashauri haya ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu tayari timu imekamilika, baraza limekamilika na bodi na yenyewe imekamilika, na mashauri yanasimamiwa kwa wakati, kwa sababu pia walikuwa na tatizo la rasilimali fedha ambalo tayari Wizara ya Fedha tunawasaidia. Na tegemea mbele ya safari huko bodi hizi zitakuwa nafanya vizuri zaidi kuliko historia ya nyuma ambayo kwa kweli inatuhukumu, kulikuwa na matatizo makubwa sana. Gaming board, utasikia kumetokea malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba grupu kubwa la vijana sasa hivi wanakimbilia kucheza hii michezo ya kubahatisha. Si jambo baya, ni biashara iko duniani, ni mchezo kama michezo mingine, lakini tunatoa tahadhari kuwa ukizidisha sana kwenye michezo hii tunakuwa tunamomonyoa maadili, lakini pia na nguvu kazi ya vijana wetu kwenda kufanya shughuli zingine za kuwaletea maendeleo. Maana tusingelipenda sana grupu kubwa la vijana lielekee kule, nataka wakafanya shughuli zingine za kimaendeleo. Gaming Board wanafanya vizuri, lakini pia wamekuja na mifumo pia ya kuhakikisha pia wanadhibiti michezo hii kuwa kuzidi kiasi kuliko kawaida inavyotakiwa. Nimetembelea pale na wamenihakikishia kwa mfumo wao wanaokuja kuzindua hivi karibuni, tutakuwa na udhibiti wa namna hiyo. Pia kumekuwa na michezo mingine inachezwa kutoka nje na kuja ndani ya nchi. Wamekuwa wakichangamkia hasa hasa vijana, wanakwepa kwenda kwa hao watu wa michezo tuliyopo nayo na ambayo iko inakuwa inadhibitiwa na Gaming Board Tanzania. Mifumo hii pia nani, michezo hii wenzetu wa TCRA wamekuwa ni wa msaada mkubwa, kwa sababu inapotokea kuna fraud za namna hiyo wanaleta michezo huku ndani inapita mipaka, TCRA haraka sana wamerespond. Gaming Board wakienda kulalamika, TCRA wanaidhibiti hiyo mifumo na kuifunga.
Mtazamaji, hapa ni ndani ya banda la Gaming Board of Tanzania. Tunasema kwamba hii ni bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania. Ni moja kati ya taasisi ambayo imezungumziwa vizuri sana na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Na hivi sasa basi tunazungumza na msemaji wa bodi hii ambaye yeye anaendelea kutuambia kwanza kauli zile ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu, wao wanazipokeaje na wamejipangaje basi kuhakikisha kwamba wanazidi kuimarika, wanazidi kusimamia maadili, wanazidi kusimamia michezo hii.
Sisi kwanza tumefarijika sana kwa Katibu Mkuu kutembelea banda letu na kuthamini kile ambacho tunakifanya, kwa sababu sisi tupo kusimamia pamoja na mambo mengine kuilinda jamii kutokana na matokeo hasi yanaweza katokea kutokana na kushiriki kwenye michezo hii kupita kiasi. Na ndio kwa maana hiyo tunasema kila kitu kwa kiasi, yani usizidishe, kama unacheza kwa kiasi. Na ndio maana tumekuja na kampeni ambayo inaitwa Makinika Kijana, Kubeti Sio Ajira, tukiwataka vijana wasibeti kupitiliza ama kutengeneza mategemeo au dependency kwenye hiyo michezo au kuifanya hiyo michezo ndio mbadala wa kazi. Wafanye kazi, na kama ni kubeti wabeti baada ya kazi, lakini wafanye kazi, wazalishe na vitu kama hivyo. Lakini pia wawe na budget, yani kwa maana kwamba ukiwa na something extra, yani kitu ambacho kimezidi ndio hicho ukitumia katika kubeti, lakini sio kitu ambacho labda unataka kutumia kwa matumizi ya msingi ya familia alafu wewe unakipeleka kwenye kubeti. Unaweza ukashinda ndio, lakini unaweza usishinde. Ehe, kwa hiyo ukawa disappointed. Kwa hiyo kama unacheza, cheza for leisure. Mimi naamini hakuna mtu anayependa timu zote, ila kuna mtu anapenda timu mbili tatu. Basi timu zako zinapocheza zile, beti na zingine ziache, vitu kama hivyo. Yani uwe na kiasi na uwe unajilimit. Yes.
Hongereni sana. Labda kidogo zungumzia kuhusiana na kampeni yenu ya kuwatahadharisha Watanzania wale wanaotumia jumbe kwenye simu zao kwamba umeshinda na inatakiwa utume kiasi fulani cha pesa. Kwa kumalizia tu.
Sawa. Kwanza kabisa mtu anayeshinda haombwi pesa. Kwa hiyo mtu yoyote akipokea message kama hiyo ajue hao ni matapeli, kwa sababu unaposhinda unapewa zawadi yako bila kuombwa pesa yoyote. Pia mshindi huwa anafahamishwa kwa kupigiwa simu, hasa kwa njia za draw, hatumiwi message. Kwa hiyo mtu ukiombwa pesa ili upewe zawadi, huo ni utapeli, na zawadi inatolewa for free. Lakini pia huwezi kushinda bila kushiriki. Wewe utatumiwaje tu message kwamba umeshinda na hujawahi kushiriki na ukaamini? Kwa hiyo wasiamini. Wasiamini vitu kama hivyo na wala wasitumie pesa.
Asante sana, nikushukuru.
Asante, nashukuru sana.
Usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, wa maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu 2019. Basi na sisi kazi yetu itakuwa ni moja, kukuletea vipindi hivi mfululizo kila siku mpaka pale ambapo yatafungwa. Kwa maana hiyo basi usiache kufungulia runinga yako kwa ajili ya kutizama vipindi hivi vya Sabasaba Special. Lakini vile vile nakukumbusha kwamba vipindi hivi pia vinapatikana YouTube. Unaandika pale, unaingia kwenye YouTube page yako, unaandika pale Ndalini Media Solution, basi moja kwa moja utaweza kuviona vipindi hivi mubashara. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwa kipindi kingine tena cha Sabasaba Special, tukutane kwa siku ya kesho. Kwaheri.